Kizimkazi imejaa watu wengi, na miongoni mwa watu ambao nimekutana nao hapa si mwingine sura maarufu kabisa hapa Mheshimiwa mbunge Babu Tale, karibu sana.
Asalamu alaikum.
Kipi kimekuleta Kizimkazi?
Asante. Unapoona jambo linaimbwa na taifa, lazima na wewe uende ukatazame, labda kuna cha kujifunza na sisi tukakipeleka kwetu Morogoro vijijini. Lakini mwaka jana nilikosa kuja, niliumia sana. Mwaka huu nikasema nipo hapa. Mimi nimekuja mapema sana na siku 4-5 niko Zanzibar.
Ndio.
Nilitoka nilienda bungeni kidogo afu nikawahi kurudi. Sababu ni kutaka kujua wenzetu wana utamu gani. Unajua, unapoizungumzia Zanzibar unazungumzia vitu vingi. Lakini leo hii kuna festival maalum ambayo imeletwa na kipenzi chetu, mama yetu, Mama Samia. Kwa vile vizuri ambavyo anaviviongoza nchini, ukiliona jambo kama hili lazima ulikimbilie, uone kutakuwa kuna kitu kizuri hapa cha kuchukua kukipeleka kwenu. Nimeona kesho kuna taarab ambayo, na nimesikia pia utamu mwenyewe, na yeye Mheshimiwa Rais anakuwa kama shabiki, anakuwa na yeye kama anakuja kubugi dance yani.
Kabisa. Kucheza
Na mimi natamani kumuona rais wangu akiwa huru anakuwaje? Kule anakuwa huru saa ngapi? Akiwa huku ndo atakuwa huru.
kidogo yuko nyumbani.
Kona mimi nimejileta na mimi nione, na mimi niwe sehemu ya historia ya wana Kizimkazi, na mimi nimshuhudie rais akicheza taarab.
Kitu gani hasa ambacho unaweza kusema umekiona mpaka sasa? Najua tamasha bado halijafika hata nusu, ambacho ungeweza kukichukua na kukipeleka Morogoro vijijini, mji kasoro bahari?
Kwanza kabisa, kama kuna kitu ambacho mimi nishawahi kuja huku kukiwa hakuna hizi movement. Unajua, naanza kuona kwamba kama tulikuwa tunakwenda kule shamba kule wapi kule Nungwi, inaweza ikawa inakufa taratibu, hii inafufuka.
Nungwi, kaskazini,
Unaona biashara ya kitalii inaongezeka. Cha kukichukua kukipeleka Morogoro vijijini, traditional ya Kiswahili. Most of the people wamevaa hijabu hapa, ile culture ya nyumbani, utamaduni.
utamaduni wa Kiswahili.
Most of the people wamevaa hijabu kuonesha kwamba yani Uzanzibari unawakilishwa hivyo. Tukipishana mitaani humu, ukimkuta mtu hajavaa hijabu, mwanadada nywele imesimama vya huyu mgeni huyu. Lakini wenyeji wote hapa wamepiga mahijabu yao burbur.
Kabisa. Lakini hata usipovaa hijabu hapo unakaribishwa.
Nasema nilicho nakwambia ile traditional ya Uswahili, ya utamaduni.
Kabisa. Utamaduni wa Kiswahili.
Unajua Mswahili atavaa dela, ata wanasema wenyewe ataliachia hapa nani inaonekana nini ile. Nini sidiria moja hapa inaonekana, afu hivyo.
Mheshimiwa mbunge.
Ule Uswahili ule ndo unavutia. Mtu anatamani kuona Uswahili, si ndio? Nimekula baba mmoja pale bro, ikabidi nimuulize yule mama, mchuzi una nini? Ule mchuzi umetiwa embe mbichi.
No. Hujawahi kula hiyo?
Utamu, ukafu ule hauishi, utamu hauishi, basi kila nkikata. Sijala mboga miezi miwili. Leo nimeona kama vile nazindua mwaka. Waluguru wanasema nalumbulagu mwaka.
Msikilizaji na mtazamaji, kama unatazama kwenye YouTube unasikia kelele huko za nyundo zinapigwa, ni shughuli zinafanyika kwa maandalizi ya mwisho mwisho kabisa kwa ajili ya siku ya kesho ambayo ni maalum kwa ajili ya utalii. Temidayo amekuambia kwamba TANAPA wapo hapa na banda lao, wameleta mpaka Simba. Tutajitahidi kama kesho tutaweza kuwaonyesha mnyama akiwa hapa. Kwa hiyo Tale, utakuwa mpaka mwisho kabisa wa tamasha hili.
Nipo mpaka mwisho wa tamasha.
Na kipi hasa ambacho unatarajia kukiona sasa? Najua umeona vitu.
Unajua ukimuona Simba amefika pwani, kuna jambo.
Ndio.
Hii ni pwani na sio pwani mnyonge. Yaani pwani, yani wapo Simba wako pwani ya pale kwa Aweso, si ndio eh?
Ndio.
Lakini leo hii Simba TANAPA wamemleta yuko huku. Wenzetu wa Zanzibari hawana mbuga. Leo hii wamekuja kutengenezewa mbuga. Yote haya ni kwa sababu ya ardhi ya Kizimkazi imepata bahati, imemtoa mtu ambaye anayeongoza taifa leo hii. Mwenyezi Mungu amemtoa Samia hapa, Samia anarudisha fadhila kwao wananchi. Leo nimekuwa nimekaa hapa na vijana walikuwa wanauza mitumba, kwa wananipiga picha, wanasema kitu anachokifanyia Mheshimiwa Rais hapa, sisi hatutakuja kumwangusha kumpigia kura. Leo hii tunaona tunauza biashara zetu ndogo ndogo na biashara zinakuwa.
Na hii tamasha huu zaidi ya mwaka wa pili na la mwaka huu limekuwa, nikamwambia ndio mnanihadisia, la mwaka jana sijaona, mwaka juzi sijaona, lakini ninachokiona naona kitu tofauti.
Ujao
Natamani kesho nione mimi nimekuja kutazama traditional thing. Mimi ni Mswahili.
kabisa.
Mswahili akiona Waswahili wenzie anafurahia, na hata Uswahili pia unavutia watalii. Unajua tukiwa wazungu hatuwezi kumvuta mtalii. Tukiwa Waswahili ndio wazungu wanatukimbilia zaidi. Na huu Uswahili ninaouona hapa si ajabu mwakani tutaendelea kuongeza biashara kwa sababu ya watalii.
Kabisa.
Kitu kilichomvutia kingine, barabara. Barabara ni mkeka mpaka unafika hapa. Na hata ile pale ambayo ilikuwa kutoka Mwanakwerekwe pale mpaka hapa kwenye roundabout, nayo imekuwa mkeka yote.
Kutoka
Kwa kuwa unaona kabisa kama tayari Kizimkazi town ni karibu pia na mjini. Investors, kuna mahoteli yote yamejaa. Mimi nimekosa hoteli huko leo siku ya tatu.
Yamejaa kweli. Do.
Nalala mjini.
Unaendesha gari mpaka mjini?
Na drive mwenyewe. Na drive mwenyewe. Ukinipisha baba niko mwenyewe huko mimi nyumbani.
Kabisa. Tukiacha haya mambo mengine, lakini tuangazie masuala ya muziki. Wewe ni mdau mkubwa sana katika muziki, hasa katika Bongo Flava. Unafikiri muziki wetu wa Bongo Flava unakwenda wapi sasa hivi?
Tumepiga hatua sana. Na thubutu kusema kwenye Afrika Mashariki Tanzania ndo tunaendesha mziki sasa hivi. Zamani walikuwa wenzetu Uganda, wakaja wakawa Kenya. Sasa hivi sisi tumeishika industry na inakwenda international, kila mtu anaona iko wazi. Na in numbers wasanii wa Tanzania ndio wana generate number kwenye nchi zao hao wenzetu. Nadhani unanielewa ninavyosema.
Nakuelewa, ndio.
Wenzetu wa Kenya ndio wako vizuri kwenye kutumia social network na nini na nini, lakini wao leo hii sisi tunatengeneza namba kwao. Sisi kwetu hakuna nani namba kubwa ya YouTube kama inayotengenezwa Kenya. Hakuna aggregator wa YouTube, ma aggregator wote wanao wao, lakini sisi ndio tunaridi nani biashara yetu kwao. Kwa hiyo hiyo ni kubwa. Uganda zamani kila mtu anamzungumzia Chameleone. Sio kama hayupo, mziki wetu umeshika hatamu. Rwanda sio kama hakuna watu, wapo, ila mziki wetu umeshika hatamu. Hii Swahili speakers tuko more than 10 million kwa hizi nchi za Kiafrika, lakini at the end of the day sisi ndo tuna run vizuri mziki. Kwa hiyo ukitaka kuzungumzia mziki wa Bongo Flava unakwenda wapi? Unaenda in international level. Lawama za baadhi ya washabiki wale wa zamani wanataka kusikia Baibuda. Baibuda ni mziki wa Bongo Flava, mtu ambaye ametulia anaandika muda mrefu. Sasa tunakwenda kwa watu Kiswahili, wengine hawajui tunaongea nini. Ni bora uongee maneno mafupi kucheza sana ili kwanza watupokee sisi. Ndio maana Baibuda imepungua, Singeli na amsha.
Inapokuja kwenye, tutazungumzia swala la singeli, lakini inapokuja amapiano mathalan, inapoingia kwenye Bongo Flava, wewe unahisi inatupeleka mbele au inatutoa kwenye reli?
Mimi sikuwa shabiki wa mapiano, ila kama mapiano anaimba Mtanzania akienda akibeba bendera, kuna Swahili speaker ndani ya mapiano, tutaitengeneza nembo ya kwetu kupitia kwenye kitu cha mtu. It's not bad.
Wasiwasi ni kwamba wanasema huwezi kushinda tuzo kwa kuimba amapiano kimataifa.
Nikwambie kitu kimoja. Soko la South Africa limejifunga, wao wenyewe hawatoki nje. Kama unafuatilia vizuri, soko la Tanzania linakuruhusu kutoka nje. Ukiimba mapiano, ukitobolea Marekani, ukitobolea wapi, you are from Africa, utashinda tuzo as you are from Africa. You've been in the UK. Ushawahi kumwona mwanamuziki wa South Africa anafanya show pale hata siku moja?
Hapana.
Ila ushawahi kumwona mwanamuziki kutoka Tanzania, kutoka Kenya anafanya show pale? Ni kwa nini? Wao wamejifungia ndani, wanaridhika na kile cha kwao. Sasa ametoka mgeni kaja kukichukua cha kwako, anaondoka nacho kule. It's very easy kupata tuzo. Sisi tulikuwa Marekani kwenye Afrima miaka 8 au 9 iliyopita. Yaani wiki moja tulikuwa kwenye MTV South Africa. Yule msanii aliua sana. Tulivyokuwa naye Marekani tukanajua ataua, watu wanamshangaa tu hivi. Sisi ndo tumeua. Hilo ni Lugha tosha, elimu tosha kujua wao wamejifungia ndani. Ukitoka na content yao kama itafanya vizuri. Leo hii kuna wale ambao wale wasanii wa South Africa ambao wamecollaborate na ile nyimbo ya Diamond ya Komasava.
Masabani.
Wanakuwa wakishukuru kila siku. Wanashukuru nini? Na kama identity ni ya kwao. Wanashukuru kwa sababu they go international through Mtanzania ambaye ameweza kuwafungulia njia. That's it. Kwa hiyo kuna amna kitu, hata dawa bro, ukipewa Panadol unaambiwa side effect na kuna mazuri na mabaya yake.
Ndio.
Kwa hiyo uzuri tunatoka nje. Leo hii mfano wa muziki ni mfano wa soka. Kwa kusajiliwa Samatta pale timu ile ya Uingereza imetengeneza sheria na utaratibu ambao unamruhusu Mtanzania ambaye yuko Morogoro Kusini Mashariki akasajiliwa na Everton as long as ana ubora, lakini before ilikuwa hairuhusiwi, sio sheria.
Fungua milango.
Kwa amefungua ule mlango. Kwa hiyo huyu anayefungua mlango na mapiano atamfanya yule anayeimba singeli, bongo flava aonekane ili naye aende. Ni swala ni tunatokaje? Hilo kubwa ni hilo.
Umetaja mapiano hapa. Umetaja, tumezungumzia singeli.
Singeli.
Singeli na yenyewe tunaweza tukaibeba ikawa tukaiuza kimataifa.
Mimi nikwambie, kama ulishawahi kwenda Komoro, ndo mziki wao 100%. Ani kabisa ule wapige kama mbio mbio. Lakini leo hii sisi tunaona kama ndo mziki wetu pia ndo wa kutufanya tutoke tufanikiwe. Na ndo mziki wa Kiswahili, ila tumeutia uhuni kama tulivyouacha mchiriku. Kwamba huu ni mziki wa wahuni, ndo Uswahili ambao tulionao. Sasa tukiweza kuiboresha singeli na kuitukuza, tunafika mbali. Ni hilo.
Komasava, tuzungumzie Komasava. Chibu wakati anaiandika alitegemea itafika hapa ilipofika?
Mimi kwanza sikuwa shabiki wa ile nyimbo, nisikuongope. Anajuaga sipendagi amapiano. Ilivyotumwa kwenye grupu ya viongozi, nikamwandikia yeye message. Tulikuwa tunaongea vitu vingine, mimi nikamwandikia tu Komasava, kwamba siku moja ikitoboa usione kama nimeikataa. Ushanielewa? Kwa sababu mara nyingi nakataga amapiano. Na kubariki Diamond akiimba nyimbo za kuandika. Na Mambego watu wanakuogopa kwa kuandika. Ananiambia sasa namuandikia mtu asiyejua Kiswahili, we need to go international. Naandika nini? Sasa hivi ni funika funua funika funua tupite. Of course, leo hii ni one of the big song in Africa. Na ana utaratibu wa kuamini kazi yake.
Yeye alikuwa naamini kabisa kwamba itakwenda au
Akituambia nataka kufanya hivi, sisi tunamkaliaga nyuma, yeye anakaa mbele. Video kashuti more than 4 countries. Ana utaratibu huo. Muda wa promotion ana promote kama vile underground, kama vile mwanamuziki hajawahi kutoka, ana njaa. Yeye atasema jamani nataka hiki. Kama viongozi tunakaa nyuma yake kukomaa kwenye kile ambacho yeye anakitaka. The good thing is yuko under Warner Music ambao wao ni wanamiliki wasanii wakubwa duniani. Shida wakiona utaratibu anaotengeneza Diamond sio utaratibu wao, lakini Diamond anambia mtafuata huu na tutafika. Kwenye Komasava wamesalute na wameona kama kweli anachokitaka huyu msanii, sometimes tumruhusu afanye kile anachokihitaji. Ngoma imefika mjini, Dullah ameingia na kuna watu kibao ambao wanakwenda kuingia, na utamwona kwenye tour kubwa duniani kwa sababu ya ile nyimbo. That's it.
Anajiweka kwenye pressure kwamba itabidi atoe wimbo mkubwa zaidi ya huo sasa.
Sasa hiyo sasa ngoma anazo na zinaweza zikafunua kwa sababu ya unajua ule mlango wa Ngoma Sava utafunua ngoma zingine. Leo hii YG amemweka kwenye albamu yake, yupo mle na bado ana ngoma na YG, video iko tayari, hauwezi jua itafika wapi. Yule Swahili ana ngoma naye, wanashoot video soon, na zote hizo zinakwenda kubeng Africa. Ana ngoma na yule Mwafrika ambaye anaishi Mweshi ambaye anaishi Ufaransa, ambaye he has a number on YouTube and everything. Kwa hiyo nafasi ipo, ilikuwa inatafutwa njia iko wapi? Kama safari imekuwa njia nzuri.
Kabisa.
Yeah.
Nashukuru sana Babu Tale, na bila shaka tutazungumza kabla hujaondoka.
Nakushukuru sana, mimi bado nipo Zanzibar na nakupongeza sana na nawakaribisha kwetu Morogoro Kusini Mashariki.
Na tutazungumza. Asante sana. Bwana, tutakuja, utaenda kuanzisha tamasha kama hili Morogoro, tutarajie.
Tunafanya ligi ya Babu Tale Cup ambayo inafanyika mwezi unaokuja. Kwa hiyo nitawaalika.
Tualike tafadhali.
Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Shukrani sana Babu Tale. Asante sana.
Asante.